Jina langu ni Pastor Francis Nyansera Isoe. Ingawa sijui tarehe kamili, maana wazazi wangu hawakusoma. Wao walifurahia tu wamepata mtoto mvulana wakapiga kelele, lakini nadhania ya kwamba nilizaliwa mwaka 1929. Tarehe hiyo ndiyo nimeandika katika ID yangu, ingawa ni ya kubahatisha, maana sina ukweli kamili. Nilizaliwa hapa Bomwanda, hapa Matongo. Wazazi wangu hawakuwa wa Kristo. Baba yangu alikufa nilipokuwa ningali kama miaka 3 hivi, akaniacha yatima asiye na baba, nikabaki na mama. Mama ndiye amenitunza akatutunza, hakuwa Mkristo, lakini Mungu alimjalia akatutunza, akamaliza miaka 110, alafu akafariki. Alifariki tu akizungumza. Ilipokuwa mwaka 1944 hivi, nikaingia Matongo hapa primary school, mji wa mzee aliyefariki, ambao wamefariki wote kina Zabuloni na Clement Nyandara na wengine. Nikamaliza darasa la kwanza tunaita AB 44, 45, 46 nikaenda Nyanchwa, na nilikuwa naanza na mguu kutoka hapa nyumbani kusoma Nyanchwa. Nikasoma huko Nyanchwa darasa la tatu, la nne, tano, sita, nikienda na miguu. Natoka hapa nyumbani saa 1, saa 2, saa 3 tunaingia darasani, jioni narudi. Sasa nilipomaliza hapo nilikuwa mwaka 49 ndio nilikuwa na 49 nilikuwa standard 6. Alafu bahati ikawa nzuri, Pastor Webster akaleta secondary, wakati huo tuliita form 1, form 2, standard 7 and 8 ilikuwa inaitwa form 1, form 2. Tukaingia huko Nyanchwa mwaka 51, 50, 51 nikamaliza form 2 ambao ni standard 8. Bahati nzuri nikapita, na wengine kama Walter Otuoli na wengine ambao wamefariki. Sasa katika career forms yangu nilijaza niingie daktari, agriculture na walimu. Bahati nzuri ikaja ya agriculture na walimu siku moja. Nikaona nikienda kazi ya agriculture hii itaweza kunisumbua kwa sabato. Nikaingia nikachagua nikaenda katika kazi ya walimu, nikaenda Kisii College 52, 53. Na Ukristo wangu ingawa nimekosea, ni kwenda Ukristo wangu nilibatizwa mwaka 50 huko Nyaguta, na Pastor Abel Nyakundia ndiye alinibatiza mwaka 50. Sasa nilipomaliza kazi ya walimu college in 1954, 55, 54, 53 nikamaliza walimu college. 54 nikaingia kumfundisha hapa Itieri. 54, 55, 56 nikatolewa Itieri nikaenda kuwa headmaster huko Bogita, Wanchare huko chini. Sasa sijui kama nimaliza habari ya walimu, nikatoka nikamaliza huko miaka 3, nikatoka Wanchare nikaenda North Mugirango Matongo 59, 60, 61, 62 nikaja Botoro hapa Mulenda. Hapo ilikuwa ninafundisha katika shule za serikali. Nikatoka za serikali mwaka 53 nikaingia Musando. Nilipoingia Musando mwaka 63 Januari, Februari nikapata mwito, invitation. Ilikuwa kama saa 7 hivi mwaka hiyo 63 mwezi wa pili. Pastor Elizabeth Mauva ambaye amelala akaja akaniambia, "Pastor, mwalimu, tumefanya maombi, umechaguliwa kutoka Wanchare uende Bugema kosi ya uinjilisti." Nikamwambia la, mimi Hebu niendelee na walimu, sitaki kwenda kazi ya uinjilisti. Akaniambia jaribu, nimekuachia ripoti. Akaenda asubuhi tena akarudi tena saa hiyo. Akaniambia umefikirije? Nikamwambia nafikiri ya kwamba ni wakati mwingine, sio sasa, sio miaka hii. Akaniambia ninyi watu wa Wanjala namna gani? Taratio Ndali akaitwa akakataa. Unajua Taratio ndio alikuwa son in law wa pastor marehemu Paul Nyamweya. Taratio akakataa. Tukamuita Johnson Kiragori, hao pengine huwezi kuwafahamu. Na Johnson, ninyi wote wa Wanjala namna gani? Akasema sasa enda, nataka ufikiri. Aliponiacha nikaanza kuanza mawazo. Mungu alizungumza nami akaniambia, Mungu Yesu alipowaita wanafunzi wake wa 12 hakuna hata mmoja aliyekataa. Jona alipoitwa na Mungu alipokataa alienda kutubu akiwa ndani ya samaki. Na wewe unakataa. Nikasema lakini hii mambo yamekuwa magumu. Nilikwisha kumwambia bibi yangu ya kwamba tumechoka dua tuende Bugema na unacha. Akasema achana na habari ya Bugema. Achana na habari ya Bugema. Wewe umechaguliwa kuwa mzee wa kanisa Msando, hiyo taendelea tu. Sasa mara ya pili nilipofikiria mambo hayo ya kwamba Mungu amezungumza nami, nikaja na directive. Nikaja na directive, nikamwambia mama tunaenda Bugema. Akasema kweli tunaenda Bugema. Nikaona nikisema sasa mambo ya polepole atanisumbua. Nikutoa directive sasa. Tulikuwa na watoto wane. Tulikuwa na John, Rebecca, Bathsheba na Elizabeth, ndio, na mlezi mmoja.
Tunaomba, tukimaliza maombi tunapika chakula tunakula, halafu ndio tunaenda shambani tukifanya kidogo kidogo yale tunaweza. Hapa tumepanda mboga na vile vitu tunaweza kupanda. Tukienda kanisa tunaenda pamoja, tukienda kufariji watu tunaenda pamoja. Sasa tunapenda kutembelea watu wa Mungu. Hiyo ndio kazi tunafanya.
Basi ni asubuhi nikaanza safari kwenda Nyanchwa. Elizabeth mabalipo ni mwalimu namna gani? La, umekubali? Ndio nimekubali. Akaandika barua mara moja kwa treasurer, mpe pesa kutoka Kisii, beye na bibi yake na watoto watano mpaka Bugema. Nikapata pesa nikaenda Bugema. Nilipata masomo ameingia na mkaya miezi miwili hivi, na mimi nikaingia, maana kulikuwa na nyumba ya East African Union, nyumba ambayo ilikuwa imebaki. Basi tukaendelea mwaka hii 63, 64, 64 Disemba tukatoka. Alafu 65 nikaenda Nyangweta kama district leader. Tukaungana na pastor marehemu ambaye ni Livingstone Masoti kutoka kwa Siswa ambaye amelala. Mungu alisukuma. Maana huko nilipobaki hata walimu Msando huko ambao wamelala waliniambia kwamba hii kazi ya pastor ni kazi ya wazee, sio kama ni vijana au kazi. Watu hao ndio watu wazuri wananiambia mambo mazuri. Lakini siku hiyo nimepata saa 7 hivi walimu wengine wamekwenda lunch, nikabaki nasimama katika varanda ya kanisa ya shule. Jinsi Mungu alivyozungumza nami nikasema hii siwezi kupinga. Maana wanafunzi 12 hakuna hata mmoja aliyekataa. John alipojaribu kukataa alienda katubu ndani akiwa ndani ya samaki. Na wewe unakataa. Nikaona hii si jambo la kupinga. Nikaona kile Mungu amenizungumzia mimi ni kufuata Mungu, kufuata mashauri ya Mungu.
Baada ya mwisho wa mwaka, tarehe mwisho wa mwaka 1967, ya kwamba kamiti imekaa ya field wamekuchagua uende Bugema, sorry, uende Heri katika habari ya public health. 68 tukaenda na mama na watoto wote isipokuwa kijana mkubwa ndiye alibaki, ambaye ni daktari huko Thika siku hizi. Basi 68 tukamaliza, tulikuwa tunafundishwa na Dr. Lonergan na Stafford na wengine na Lawrence Rowland kutoka Canada mwaka mzima. Sasa tulipomaliza mwaka wakasema, mwalimu, wewe ulitumwa na field, lakini tunakutaka ubaki hapa uwe tusaidie kazi ya hospitali. Maana alikuwa nawafanyia kazi nafanya. Wakati wa postmortem, watu wengine katika postmortem hawataki hata watazimia. Tunakwenda tunafanya tunapata usiku mmoja mtu mwingine akafariki baada ya kupasuliwa kufanyiwa surgery. Basi nikafanya kazi ya public health na lay ministry kama miaka mitatu minne hivi katika South Kenya Conference. Tukaanza hospitali nyingi nyingine mpaka huko Masai, Muro Dikiri, Ngararo, ambazo siku hizi sijui kama zinaendelea, lakini nilipotoka zingine ziliharibika. Katika public health ni health and temperance ni kujinyima vitu vingi. Huwezi kufundisha watu usile nyama na wewe unakula. Basi wakaona ya kwamba huyo pastor huyo Nyansera pengine ataweza kufanya kazi. Nilifanya tu kama hii ya kuangalia katika dispensary. Wakati wangu ndio siwezi kujisifu, lakini ilikuwa nzuri. Wakati nani alipoingia kijana wa Pastor Mokaya, yule Daktari Peter, maana walipata shilingi milioni 20 waanze hospitali huko Nyanchwa. Sasa pale yule daktari alipoingia hawakusikilizana na nurses. Nurses wakaanza kucomplain ya kwamba natudharau, nasema hatujui kazi. Wakaniambia pastor umetoka, na wakati miaka miwili mitatu ndio tukastaafu pamoja na Mchama na Pastor Nyachio na wengine watu 10. Lakini sasa nilipotoka katika public health kuangalia kama medical director wa dispensary yetu, wao hiyo daktari akaanza kuwasumbua, sijui alikuwa na shabaha gani, maana hata milioni 20 ilipotea haikujulikana inaenda wapi, haikujenga kitu chochote. Basi wakaniambia basi umetoka na sisi tunatoka, tumeenda kwa serikali. Na kwa kweli wengi walienda kwa serikali. Sasa kazi ya madispensary yakaanza kufifia mpaka mengine isipokuwa Nyakasenda ndio inajitegemea. Wakati tulikuwa tunafanya tunaita effort, wakaona effort sio jina nzuri, tulianza crusade, lakini effort tulifanya sehemu mbalimbali. Nakumbuka mashambulio nilifanya huko tulikaa kwao bibi kwa Orvano Mingo huko Nyachogochogo kwa David Olina na Joshua Indi. Ndio nilikuwa district wakati huo mwaka 67. Tena mwaka huo 67 ndio nilikuwa ordained na Pastor Papa Nyakundi huko Songonga huko, na pastor mwingine missionary anaitwa Rebuman, wawili huko. Mwaka 67 ndio nilifanyia ordination ya upastor. Na mwaka huo tena ndio tulifanya effort huko naita Kiang'inda huko Tinga, watu walibatizwa huko. Na tulifanya, nilipokuwa Nyangweta hatukufanya mashambulio sana, lakini tulikuwa tunaongoza makanisa ambayo yalikuwa mengi. Ma effort ambayo tulifanya ambayo yalikusudiwa yakawa yanaleta watu ni wakati wa tulipokuwa Riokindo na mahali pengine. Nakumbuka wakati mwingine kwa ubatizo ambao nilibatiza watu wengi sana, Tulikuwa tungebatiza watu watatu, Pastor Musioma na Pastor Wilson Nyakego nami watu watatu. Watu 150 kwa siku moja. Bahati tukafika sasa wakati hapa Sengera, huko Sengera hapa tunaita Nyamare. Najua Nyamare. Sasa hiyo jioni tumefika Sengera, Pastor Musioma yuko amekwenda Watamu. Tumebaki wawili. Basi Nyakego akawa mgonjwa, mgongo, hawezi kuinama. Nikabaki mimi mwenyewe na watu 150. Sasa nikafikiri watu hao 150. Sasa tuende tuingie majini. Nikabatiza, nikabatiza, nikabatiza. Karibu kumaliza nikapata kijana mmoja mkubwa kama huyu. Sasa na mimi ni mtu mfupi. Lakini bahati nzuri maji unajua unapobatiza maji yakiwa hapa ndiyo yanakuwa mbaya. Lakini ikiwa hapa hapa kwenye kidogo hapa unakuwa na nguvu kidogo. Sasa huyo kijana akakataa, lakini kaomba Mungu, katumia nguvu zote. Nguvu zile nilitumia tukaingia sote majini ndani. Sasa kumbuka, bahati nzuri nikapata yeye ndiye amechelewa kutoka majini, mimi nikasema bahati yangu. Lakini bahati ya siku ya pili nikawa maumivu, watu 150 ni wingi. Ingawa pastor mmoja juzi akaniambia kwamba alibatiza watu 400, hao ni watu wengi kwa siku, hao ni watu wengi.
Kwa siku moja.
Tena kumbuka watu nibatiza wengi ni huko, nibatiza huko Menyenya Secondary School watu 81. Lakini kule Kaziwa ni kazuri sana. Kazi ya Mungu ni nzuri. Kazi ya Mungu ni nzuri. Tena jinsi ambavyo nimeelewa, tena namshukuru Mungu. Ningekataa ya kwamba siendi kazi ya uinjilisti, nisingebarikiwa kama jinsi niwe ni hivi. Nisame nirudi nyuma kidogo. 94 nilipostaafu tena Pastor Chifu akasema tusaidie, hatuna wapasta ambao wataweza kufanya kazi. Nika contract nikafanya 94, 95, nafikiri na 96. Nikaona kazi yangu sasa imeanza kufifia na kuanza kuwa kazi yangu sifanyi kama wakati wa zamani nilipokuwa na nguvu. Kazi yangu ni kama ni church boards na kusuluhisha matatizo kidogo kidogo, lakini kutembea kule ni maana nilishika kazi makanisa 13 kutoka hapa uwanjani mpaka basi huko Nyakunguru. Nikaona kazi imekuwa ngumu, nikamwambia Pastor Chifu la nirudi nyumbani, kazi yangu ilikwisha. Akasema Pastor tusaidie, kazi yako ni nzuri. Nikamwambia ndio ya kusuluhisha matatizo na vitu vingine, lakini mimi sio church. Kazi yangu mimi ni fundisho tu ya kutembea nje na kufanya kazi, sio kazi ya ofisi, sio kazi ya kufanya kusuluhisha matatizo na nini. Basi akana hataki. Nikamuuliza basi, ulipoenda Bugema kazi yako ulihubiri kazi ya kuhubiri injili yako, kazi ya kusuluhisha matatizo na vitu vingine ni kuhubiri injili. Basi sasa kazi yangu ya kuhubiri injili nchi imeshindwa, nirudi nyumbani. Basi akasema basi ikiwa umekataa nirudi nyumbani. Sasa kurudi nyumbani ndio nikaanza kazi ya kufuga kuku na ng'ombe mwaka 98, 98 tulikuwa tunacheza, watoto wakatuambia cheza nini lottery ya Amerika hii. Tukaenda na watoto tuenda, ndio watoto wengine wameenda Amerika. Watoto wetu tuenda tucheza, tukachaza. Ilikuwa ya mwisho huko, tukaambiwa hatumepita, nimepita kujaza tu na kutuma ati tumeona vitu vyako vimekwenda vizuri. Mwaka unaofuata tukaambiwa tumepita, tukaenda na Amerika na mama. Sasa kazi ambayo ya yetu tulikuwa tunafanya tukiwa kama pasa wa district ni kutembea kusulu washiriki na kuishi nao. Wakati nyakati zile hatukuwa na nyumba za wapasa wanaishi. Nyumba ambayo tunaishi ni nyumba za washiriki. Tunapanga, tunafanya, ikiwa ni tuseme naenda kanisa la tuseme Nyancho hapo.
Nilikuwa Nyanchwa kama miezi 4. Ikwenda naenda Nyaura, naenda Nyanchwa na mahali pengine. Unapanga, unatangaza ya kwamba mwezi huu nitatembea, nitakuwa kanisa fulani na kanisa fulani. Unatembea huko, unasuluhisha mambo ya kutembea, unalala huko na washiriki, mama na mzee wanakuambia shida zao, alafu mnazungumza, unalala siku mbili, siku moja, unatoka. Mara nyingi nilikuwa naenda nao, kama tulipokwenda Riokindo tuliishi naye. Mwisho akatoka akarudi nyumbani. Tulipokwenda Heri, tulikwenda naye. Lakini nyakati zingine ilikuwa Heri mwaka 68 tulikwenda naye. Tulitoka Heri Riokindo tuliishi naye. Hapa Nyanchwa alikuwa anakaa nyumbani. Mara nyingi alikuwa anakaa nyumbani na mimi natembea nje. Maana tulikuwa na nyumba ya kama huku Riokindo walikuwa na nyumba. Ndio sababu. Sehemu nyingine hawana nyumba, kwa hiyo tulikuwa natubidi tutembee na tukae katika miche nyumba za Wakristo. Kitu ambacho hatukupanga, sikupanga vizuri ni kuwa nipate siku moja au wiki moja nikae na watoto na mama, iwe ni kama ndio kanisa. Tulikuwa tu natembea nje, nakuja mara ya wakati wa ripoti nakaa nyumbani siku mbili tatu, tunaishi, tunazungumza na watoto, tunaomba na watoto, natoka na kwenda. Tena hiyo ndio na mara nyingi kwa watu weupe hiyo wanapanga sana, lakini sisi unategemea kutembelea kazi nje, unasahau nyumbani. Na ukisahau nyumbani, shetani naye anarudi nyumbani. Wewe unakwenda huko na shetani anarudi nyumbani, anakoroga mambo. Na ingawa ndio utaweza kufundisha nyumbani, utaweza kupanga siku, lakini mara nyingi kazi ya kuwa kiongozi wa mtumishi wa Mungu kuna vita kubwa. Shetani anajua huyu ndiye ananipinga, anatafuta jinsi awezavyo, pengine apate mtoto mmoja mshiriki. Watu hawezi kuwa wazuri. Unaona watoto wa Heri, watoto wa Samueli. Samueli ni mtu mzuri, lakini watoto wao wake wanakoroga mpaka na vitu wa Israeli wanasema la tupate chifu kama mataifa mengine. Ni kwa sababu shetani anajua ya kwamba huyo ndiye ananipinga, hebu niingie kwa watoto nione. Na unajua akiingia kwa watoto anakumaliza nguvu, kwa sababu mission ilijua ya kwamba mshahara wa pasta ni kidogo, inafanywa ya kuwa kuna medical assistance kama malaria, amoeba, typhoid, unapata treatment unapata yote, na education unapata 3/4, 75%. Hiyo unapata unalipa fees, unarudishiwa tena, unaenda unalipa. Kwa njia hiyo ilitufanya watoto wakasoma. Mama alikuwa yeye anatunza nyumbani sana, yeye alikuwa anafanya kazi yake ni nzuri kabisa, ni kulima na kutunza watoto waende shuleni. Maana mimi sisi tulikuwa tunakaa huko nje tu. Wakati kwetu kitu ambacho tulitegemea sio kusema ati nimetosha, hapa kazi hiyo inatosha. Wewe unaitwa. Unajua ukiitwa ni tofauti na kujitafutia kazi. Kujitafutia kazi, kujitafutia kunini, earn a living. Wakati wetu mtu alikuwa na wanasema na huyu kazi ya wapasta anaweza hiyo promotion kidogo. Unatoka walimu unaingia kazi ya upasta. Wengi wakati wetu. Na ni wakati wachache ambao waliitwa kwenda Bugema kama mimi na Masomi, kina Buruchara, kina na Mukaya na wengine. Lakini wengi walikuwa wanaitwa kutoka kwa kama nini publishing, the publishing wanaingia upasta, walimu wengine namna hiyo. Lakini wakati wetu wengi Tunategemea kuitwa. Usipoitwa hakuna habari ya kwenda ofisi ati mimi kufanya application, nataka kazi, nataka kazi. Spirit hiyo ya kutaka kazi, sasa ukipewa kazi unajua mimi nilifanya bidii nikapata kazi hiyo. Kwa hivyo kazi ambayo nataka ni madaraka. Na madaraka hayo, ukitaka madaraka hayo Mungu ambaye sio mpango wa Mungu, kazi inaharibika. Ni fitina na nini na kuchukiana na watu. Maana nimeona wakati wetu kitu ambacho tulitegemea ni kwamba wakati wa meetings au wakati wa uchaguzi, kitu ambacho tunaita caucusing. Kwa kazi tulipokuwa huko, nilipokuwa huko, tulikuwa na mama huko Amerika, nilikuwa mgonjwa. Siku moja, sio mgonjwa, sijui ilikuwa nini. Saa ni siku ya Sabato. Ni kawaida yangu nikioga, ni nguo ile ambayo navaa natia kwa kitandani na kila kitu na nakula, nikitoka kula navaa na tunakwenda. Nikiisha kula hivi naanguka siku ya Sabato saa 2 na kitu. Bahati nzuri mtoto wangu ambaye ni nurse, kitinda mimba Grace ambaye ameolewa sasa. Yeye anajua kazi hiyo ya first aid, akafinya, akafinya, akafinya. It was 2015 nafikiri, 2014. Akafinya. Sasa kumbe mimi nilianguka, sikujua ni nini. Nimezimia. Huko Amerika ukizimia namna hiyo ni 911. Wanakuja ati nini, kuna shida ya mtu mgonjwa, ambulance inakuja na vitu vyake yote. Dakika 5 wametia ni mashini zote. Sasa Mungu akafanya maajabu. Nikiamuka nasikia mtoto ananiambia, "Hey, unaniumiza." Mtoto anasema, "Mama, baba ninakusaidia." Sasa kuna nini? Nikasikia he's all right, he's all right. Wakatoa mashini zao zote. Ndio kulikuwa nini? Sasa mama ananiangalia, anatoa machozi. Sasa wakasema, unataka tukuchukue na ambulance ya yetu au? Nikamwambia ambulance yenu itachukua pesa nyingi, watoto wanamtoka, nikachukua emergency. Nikaishi huko nikapona. Sasa kulikuwa nini? Wakasema pengine overdose ya madawa nini nini. Ninayo nini hypertension na arthritis, lakini imepungua sana. Grams ya 5 grams ya arthritis ndio natumia na 5 grams ya high blood pressure kidogo tu. Maishani yangu ni kumfanyia Yesu. Ingawa nimestaafu, nimtufanyia Yesu. Nilikuwa napata social security kidogo, msaada kidogo ya kwa sababu ya kuzeeka huko ng'ambo. Pesa hiyo ambayo nilikuwa napata kidogo ya social security, nikanunua plot 2 huko nini Hispania. Hispania huko nikanunua kamoja ka 150 ya kanisa, nijenge kanisa. Makusudi yangu ni kujenga kanisa. Maana nifikiria sasa ningekufa wakati hiyo social security singepata. Kwa hiyo nini ninayopata sasa ni kwa kazi ya Mungu ambaye iliniokoa. Nakumbuka maombi ndio yamenisaidia sana. Nisipofanya kazi hii nakwenda shambani kupanda. Naona nimepanda ndizi hapa huko chini. Kuna mboga hapa. Napenda kufanya kidogo kidogo, kufanya kupata nguvu. Nikiamka vizuri, siwezi kwenda kuoga kabla ya kufanya kazi kidogo. Kwanza nifanye kazi kidogo, nioge, nile, basi. Nimeandika kitabu cha Kikisii ambacho hakienda kwa press, maana Wakisii karibu watapokonywa lugha yao. Karibu, maana wanategemea Kiingereza, wanategemea Kiswahili, hata mtoto mdogo na msalimu ni Kiswahili. Ndivyo hivyo watu wa Luo, amini Wasuba na Wasuba walipotea lugha yao, Waluo wakachukua. Sasa walipotaka kuandika lugha yao ya kuandika Biblia yao ya Wasuba, imewachukua miaka 18 kuandika Biblia ya lugha yao ya Wasuba.
Maana wanatafuta moja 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 moja. Lakini nilipopata huko volume yao huko Kisumu, nikaingia ndani nikasikia, nikapata kijana wa Wasuba, kamuuliza kitabu cha chenu mmeandika Biblia ya New Testament ya Wasuba iko wapi? Akanipa. Sasa nilitaka kujua maana kusoma nini Biblia nini Yohana 3:16, mazungumzo ya Kristo na Nicodemus. Namwambia kwa maana hii, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, yeyote amwaminie asipotee bali apate uzima milele. Nikaona hiyo ndio nitaweza kusoma, nione hiyo ya Basuba namna gani. Nikasoma nikapata Mungu wanamuita Katonda, na Katonda Kiganda.
Kwa hivyo
Nikamuuliza sasa hii Katonda ni Basuba au ni lugha? Maana niliishi Uganda, najua Katonda ni Mungu, ni lugha ya Waganda. Akasema ndio. Tulipotoka Tanzania tulikaa karibu na mpaka wa Waganda kwa miaka mingi. Kwa hivyo tukaona tutie jina la Kiganda tuendelee kutafuta lito la Kisuba, hawezi kupata. Sasa Katonda wamechukua Katonda.
Sasa kitabu chako ni
Sasa kitabu changu hii ndio nimeandika, sijui kama uliona kitabu cha Ibrahim Nguvu, ile masomo ya kwanza, ya pili, hata wakati wa ni zamani mwaka 1945 1940 ndio ilikuwa kinasomwa katika madarasa yetu, shule zetu. Nilitaka kupata volume lakini nimejua jinsi ya kuanza A B C D mpaka Z, na kuanza maneno kidogo kidogo, nikafundi mpaka nikapata karatasi kamoja, lakini nikaona nimemaliza ni sawa. Sasa nimemaliza kitabu hicho, ila kinataka nini revision hiyo ya Kikisii, revision na watu ambao wanajua Kikisii wasome. Sasa chifu ngia watu wa Nyaribari wana serve sana sana sana. Wao tulikuwa tunawaita Wakarachuonyo hata sasa ndio damu hiyo yao mbaya sana. Wakati tulipotaka kuchagua executive director, tulikuwa na mipango tumchague Pastor Maturi, ingawa Pastor kutoka Sironga, Pastor Mainda Agoki naye alikuwa na hacha hiyo sana sana, lakini kwani wanisha kumchagua. Tulikaa hapa tukasema mtu tunataka sasa Pastor Maturi. Kitu cha kwanza waachane na habari ya self. Unaona, self ndiyo ilimfanya shetani akaanza kutoka huko. Anataka kitu ambacho si chake. Ai. Unajua hiyo. Watu wakiacha hiyo tena waache habari ya corruption, unajua, na waache habari ya kampeni, kujitafutia kazi ya Mungu. Kuomba Mungu akupatie kazi ni sawa, lakini sio kwamba ufanye kazi ya kupata kazi hiyo kwa uwezo wako na nguvu zako na akili yako. Utaipata, lakini Mungu pengine hawezi kukupatia nguvu ya kufanya kazi hiyo ya. Ndio sababu siku hizi unapata mtu anakuja ati anahubiri, anakimbia, anatoa jasho, watu wanacheka. Ukifanya mahubiri ya watu kucheka si kuhubiri. Hiyo ni sinema. Watu wanacheka, wanasema huyu ndio pastor. Hiyo si kuongoka. Yule ambaye anahubiri kabisa kabisa mpaka watu wanasema lakini huyu unatuambia huyu unajua watu siku hizi hawataki uzungumze mambo yao ambayo wanafanya. Huko Amerika, tukiwa Amerika huko tuna chama ambacho tunaita telephone messengers katika Amerika yote, state ya 50, hata Canada inagusa kidogo. Unapewa summon, basi utahubiri siku fulani, utahubiri utachagua. Nilichagua siku moja nikahubiri, Ufunuo 3 verse 14, Laodikia. Sasa kuhubiri kuna mambo ambayo yanafanya watu kuwa lukewarm, kuwa uvuguvugu. Ukisoma Wagalatia 5 fungu 19 kuendelea, mambo yale kama 15. Sasa niliposema ya kwamba unatua Wakisii wana omusira wanaita enderi, oboragori wanaita enderi, oborogi wanaita enderi, hata hiyo wanaita ya wako yokoliera wanaita enderi. Sasa nikazungumza nikasema mambo ya Wagalatia 15 fungu 19 mpaka 20 na 20 21, na ingine anasema je, upendo na nini. Sasa mtu mmoja akauliza, lakini ndio umesema usi, lakini pasi umesema endeli haikuwa katika mafundisho hayo. Nikamwambia si hiyo ni kitu ambacho hata pesa itaweza kuwa ndani yako, nategemea ni Mungu yako. Akasema la, wewe ulisema visi uchawi usema uchawi ni wa namna nyingi. Akasema, akakasirika sana. Akasema lakini huyu mtu ni mwanamume. Kwa hivyo kitu ambacho kinatakiwa siku hizi, jinsi ambavyo umeniuliza ya kwamba tungesema nini, tungewashauri nini, ni kuambia ya kwamba Mungu awe wa kwanza kwa kila jambo. Tumtegemee Mungu. Habari ya self ya pengine unataka kitu fulani, hiyo utamuomba Mungu ikiwa atakujalia upate utajiri unaotaka. Lakini ukikazana kwamba ya kwamba lazima niwe hivi, niwe ni executive director, ufanye kampeni ya kwamba nisipopata hiyo au nikipata hivi, wewe ukinisaidia fulani, kadhali ukinisaidia nikipata executive director, na mimi nitakusaidia uwe communication director. Hiyo kazi hiyo sio mpango wa Mungu. Self, tumutangulize Mungu wao wa kwanza kwa kila kitu.
Asante sana, Pastor.
Hata corruption imeingia
Kanisani.
hata corruption hiyo imeingia ndio wakati wangu niliona mtu katika ripoti ya kundi anaandika pesa kidogo, ingine anachukua huyo, na tumhamishe kutoka district hiyo tumchukue district ingine. District ingine anapata watoto wasichana ambao wanajitunza vizuri, anasema miaka yako 30 hujaolewa, utaolewa lini? Unafanya nini nyumbani? Sasa wewe kama mchungaji, sio ni kondoo yangu. Badala ya kumwambia simama imara, Mungu akubariki, Mungu akuongoze, usiwe na mashaka, usiwe na shida yoyote. Tena namwambia umechelewa kuolewa. Pastor, mwisho tulisema la, huyu aende nyumbani. Ikiwa nataka bibi wengine aende nyumbani. Alitoka akaenda nyumbani. Ikiwa ufanye kazi ya Mungu kulingana na mpango wa Mungu, sasa si wewe unakuwa mtumishi wa Shetani. Sasa nampinga Kristo. Kwa hivyo lazima ikiwa unajitolea kufanya kazi ya Mungu, fanya kazi ya Mungu.
Amen.
Kama hii offshoot hiyo ya kufanya biashara, unaenda matatu kidogo, unarudi kazi. Matatu kidogo, unaenda kazi. Hiyo kazi ya Mungu anakuambia wewe bwana, kufanya kazi yako tu. Kazi hiyo haiwezi kuendelea. Niliona wakati Pastor Chifu alikuwa kiongozi, na kuna mwingine ambaye alikuwa na yeye anafanya kazi ya biashara hii ya mageni, ya biashara ya mtokana na vitu vingine. Pastor Chifu ananiambia si huyu awe station, namwambia huyu hawezi kuwa station director. Sasa kazi yake ya biashara na matatu yake, hata mikutano anachelewa. Anasema mkutano saa fulani fulani, anakuja badala ya saa 4 anakuja saa 6. Sasa huyo ndiye atakuwa station director Pastor Chief. Nikasema la, hawezi. Ingawa Pastor Chief huyo alikuwa ni wanafahamiana, wanapendana, lakini siwezi kufanya upendeleo. Pastor ambaye ninajua sana ni Saka Kapario. Saka Kapario yeye tulimzungumzia katika tuliposikia ya kwamba baba yake alikuwa ndiye pastor wa kwanza katika Masai.
Danieli. Wakati wake ni wakati huo ndio Isaka alikuja akaenda Arusha. Alikuwa kijana mdogo tu. Tulisema kwa sababu baba yake amezeeka, tupate mtu katika Masai aende kufanya kazi. Basi Isaka akaenda akamaliza kazi yake ya uinjilisti huko Arusha, akarudi na amefanya kazi yake vizuri katika Masai. Maana tulikuwa na pasa wengine ambao walifuata baadaye kama Singira, kama Kidongoi, na lakini yeye Isaka ndio aliyefanya kazi vizuri, ingawa kuna nani aliingia Nambaso. Nambaso yeye si Masai, yeye ni Kikuyu. Yeye alikuwa ole Nambaso, alichukua tu jina hiyo Nambaso apate mashamba. Na Isaka kazi yake alifanya vizuri, tulifanya kazi ya maeffort kama huko Ngararo, mahali pengine kama kuendekea Lorigori, ni kidogo kutembea, na Ramasha na Subugo. Sasa kazi yake ilifika wakati anastaafu, lakini ingawa ni vile yeye kazi yake ni nzuri sana. Yeye ndiye namuelewa na kazi yake. Hata wakati alipojenga kazi Mombasa, anachenga kazi nyumba kanisa huko Kilgoris, umefika huko pengine. Isaka Kabario naelewa, na tena kazi yake nzuri. Yeye hataki ovyo ovyo namna hiyo. Ingawa sasa yeye ni herbalist. Ana madawa, wakati mwingine tunamwambia natupatie madawa kidogo kidogo ya miti ya msituni. Hata wazungu wa Amerika wanakwenda katika misitu ya Masai kutafuta madawa huko siku hizi.